Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Ukosefu wa elimu ya stakabadhi ghalani umetajwa kukwamisha wakulima kwa kipindi cha nyuma ukilinganisha na kipindi cha wakati huu ambapo serikali imejikita kutoa elimu katika maeneo mbalimbali yanayolimwa zao la ufuta kwa mkoa wa Songwe. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri ya Songwe Abraham Sambila wakati akizungumza na Kayuni Online TV, na moja kati ya mafanikio aliyoyafikia ni ongezeko kubwa la kukusanya zao hilo la ufuta kwa tani 529 mnada wa pili ukilinganisha na mnada uliopita uliofanyika Mei 5, 2023 kata ya Nkanga walikusanya tani 100 ambapo ni mara tano ya tani zilizokusanywa katika mnada wa kwanza.
Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha tunamkomboa huyu mkulima aweze kupata bei nzuri ili anufaike na kilimo chake. Ndiyo maana mwaka wa kwanza tulikuwa na shida kidogo, habari ya stakabadhi ghalani. Sisi kama viongozi, wataalamu wetu na wakulima hatukuwa na elimu. Kwa hiyo tulikataa, si ndio jamani? Tukasema hapana, na ndio kazi aliyofanya mkurugenzi, nakushukuru sana. Alituma timu ya wataalamu wakaenda huko Mtwara, Lindi na Nachingwea, wakaenda kujifunza. Na walipofika, mmoja wapo alikuwa ni makamu wangu, alikwenda. Wakasema mumechelewa sana, mmewachelewesha wakulima wenu kunufaika na kilimo cha ufuta kwa ajili ya stakabadhi ghala. Tumejifunza, tumepita, tumeelimisha. Hata kama wakati wa kuelimisha tulipita baadhi ya watu hawakuwepo, lakini nadhani matokeo yameanza kuyaona. Kutokana na mauzo haya tunayoendelea nayo ni elimu kwa wakulima, si ndio jamani? Watu si wataona? Nyinyi wenyewe mashahidi, mliona bei ya mwaka jana ilivyokuwa. Leo ufuta wetu ni sawa na binti mzuri anayegombaniwa na wanunuzi, si ndio maana yake jamani? Wao wenyewe ndio wanajikoki wenyewe kwamba nikitamka bei ndogo mwenzangu atanizidi. Faida inakuja kwa nani? Kwa mkulima. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuwakomboa wakulima hawa wapate bei nzuri kutokana na kilimo chao ili waweze kuboresha maisha yao.
Hali ya mwitikio wa wakulima kwa mnada wa leo umekuwa mkubwa, kwani kutoka mnada wa tarehe 5 mwezi wa 5 2023 tulikuwa na tani 100 zilizokusanywa, lakini kwa mnada wa leo tumeenda mara tano zaidi, ambapo tumefikisha tani 529.321. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko makubwa. Aidha, kwenye ushiriki pia wa vyama vya ushirika, tarehe 5 hiyo mwezi wa 5 2023 tulikuwa na vyama 7, lakini leo vimefikia vyama 11. Kwa hiyo hali ya mwitikio wa wakulima ni chanya kama ambavyo umejaribu kuona kutokana na mwenendo wa bei. Wakulima wote watalipwa, kila mmoja kwa kadiri ya kiasi cha kilo alichopima.
Lakini tulianza mnada wa kwanza kabisa tarehe 5 mwezi huu wa 5, tulikuwa na tani 100 na tulivyouza tu ndani ya siku mbili wakulima wote walikuwa wameshalipwa. Lakini leo tunakuja tarehe 14 mwezi wa 5 tuna tani 529 na 321 kilo. Ukiangalia kabisa kwamba kutoka kwenye tani 100 mpaka 500 tunaona kwamba mwitikio unaenda kuwa mkubwa sana. Sasa tunaamini kwa sababu tumewatangazia hapa ndani ya siku 7 tutakuwa na mnada mwingine. Tunaamini tutakuwa na tani zaidi ya 1000 kwa sababu ni wachache sana ambazo zimeletwa mpaka sasa. Kwa hiyo kama halmashauri kuna faida kwetu, kama serikali nzima yote ambayo ndani ya halmashauri tuna faida kuwa na stakabadhi ghala ambako kwa tunaamini tutapata takwimu ambazo ni sahihi ili kuweza kuwasaidia wakulima wetu kwenye pembejeo. Lakini pia mkulima anapata bei ambayo ni nzuri. Kwa stakabadhi ghala kwenye upande wetu wa eneo la mapato, kwanza kabisa ni njia rahisi kwa makusanyo ya halmashauri. Kitu ambacho mwanzoni tulikuwa tunakimbia huku na huku kwa ajili ya kukusanya, lakini kwa sasa ni chama kikuu moja kwa moja na ni mfanya biashara moja kwa moja na tulimpa sisi kama halmashauri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata mapato ya halmashauri yataenda kuwa sahihi kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa sahihi kwa ajili ya kuweza kutorosha mazao yake. Sasa hivi wote wako ndani kwa ajili ya kuuza kwenye stakabadhi ghala ambako tunaamini sasa na sisi tutakusanya ushuru kulingana kweli na mazao ambayo yanalimwa ndani ya wilaya yetu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.